J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 7 2024. Karibu kwenye Sport Info. Hizi ni updates za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa katika updates za kisoka napita katika mitandao ya kijamii, kile ambacho kimeandikwa na wachambuzi, watu maarufu katika soka hapa nyumbani, na tunaona pre-season zikiwa zimenoga ile mbaya. Upande wa Simba wakiwa Misri wana muda mrefu hivi sasa wakijiandaa na msimu unaofuata 2024-2025. Upande wa Young Africans walianzia hapa Dar es Salaam Avic Town katika kambi yao, na hivi sasa wako Afrika Kusini pale wakicheza mashindano ya Mpumalanga Cup kujiandaa na msimu unaofuata. Jana wamecheza mechi dhidi ya TS Galaxy na kuweza kupata ushindi wa bao 1-0. Ishara njema imeonekana kwa Prince Mpumelelo Dube, mfungaji wa bao hilo, na wachambuzi wameanza kuandika sasa kuhusu Prince Mpumelelo Dube, uhatari wake pale ambapo anapopata nafasi ya kufunga, kuhisi labda atakuwa top scorer msimu unaofuata. Lakini sio Prince Mpumelelo Dube tu, tumeona hata kwa ingizo jingine la Jean Baleke ambaye msimu uliokwisha alikuwa Simba dirisha dogo akaondoka akaenda Al Ittihad, baada ya hapo akarejea Tanzania, sasa hivi yuko Young Africans, naye alifanya vizuri japokuwa Young Africans walifungwa bao 2-1. Bao moja hilo alilifunga Jean Baleke, bao moja kabisa safi la kichwa, ambapo waliwafunga FC Augsburg. Hii ni klabu kutoka Bundesliga ya pale Ujerumani, nikimaanisha inacheza ligi kuu ya Ujerumani. Kwa hiyo ishara njema imeanza kuonekana kwa baadhi ya wafungaji, na tumeona sasa Young Africans ikiwa ina uhatari wa kugombania namba. Jean Baleke, Prince Mpumelelo Dube, Kennedy Musonda, Clement Mzize kiujumla. Sasa hapa Wilson Oruma imefanya aje kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kile ambacho amekifanya jana Prince Mpumelelo Dube, mwanamfalme pale nchini Afrika ya Kusini. Kabla sija kusomea kile ambacho amekiandika, pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Sasa Wilson Oruma kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba NBC Premier League 2024-25 top scorer, yaani akiwa anauliza maswali baada ya kumpost Prince Mpumelelo Dube akisema kwamba NBC Premier League 2024-25 top scorer. Leo nimeona ile snapshot ya mguu wake wa kupandia kitandani, yani left foot. Kitu ambacho nimeona leo ni kuwa kumbe Prince Mpumelelo Dube bado anaweza pia kuwa na nidhamu ya kusimama kati, ingawa ana uwezo mkubwa wa kuinfluence mchezo kwenye maeneo mengi uwanjani, kulia, kushoto, kushuka chini. Hiki kitu ambacho ni kama kilikuwa kinakosekana kwenye gemu yake. Je, namna Miguel Gamondi anataka acheze? Akiwa anauliza swali, yani more central au ni kitu tu kimetokea? By the way, ngoja tuone. Swali lingine ambalo ni common sana kwa Prince Mpumelelo Dube ni availability yake. Can he stay fit msimu mzima? Akiwa anauliza swali, potential ya kuwa top scorer ni kubwa sana. Anaiona kama ataweza kustay msimu mzima bila kuwa majeruhi, potential ya kuwa top scorer ni kubwa sana. Narejea tena ukisoma kile ambacho amekiandika Wilson Oruma akisema kwamba NBC Premier League 2024-25 top scorer, akiwa anauliza swali, yani kwamba anauliza swali Prince Dube anaweza kuwa top scorer. Leo nimeona ile snapshot ya mguu wake wa kupandia kitandani, yani left foot, mguu wa kushoto. Kitu ambacho nimeona leo ni kuwa kumbe Prince Mpumelelo Dube anaweza pia kuwa na nidhamu ya kusimama kati, ingawa ana uwezo mkubwa wa kuinfluence mchezo kwenye maeneo mengi kiwanjani, kulia, kushoto na kushuka chini. Hiki ni kitu ambacho ni kama kilikuwa kinakosekana kwenye gemu yake. Je, namna Miguel Gamondi anataka acheze more central au ni kitu ambacho kimetokea tu? By the way, ngoja tuone. Swali lingine ambalo ni common kwa Prince Mpumelelo Dube ni availability yake. Can he stay fit msimu mzima? Potential yake kuwa top scorer ni kubwa sana. Huyo ni Wilson Oruma, kile ambacho anakiandika nikijaribu kumuelewa kwamba akiuliza maswali kuona utofauti wa Prince Dube wa misimu iliyopita akiwa Azam FC na Prince Dube wa Young Africans, lakini kikubwa kwamba anauliza atakuwa fiti msimu mzima kutokana na majeruhi ambayo yamekuwa yakimwandama mara kadhaa, na kama atakuwa fiti anamuona kabisa kuwa top scorer au katika mbio za kuwania ufungaji bora msimu unaofuata wa 2024-25. Wewe iko unakiona, basi maoni yako niachie hapo chini, lakini comment yako ni ipi kile ambacho anakiandika Wilson Oruma kupitia ukurasa wake wa Instagram? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mwaka 2025 mpaka kidato cha 4. Shule hii inatoa michepuo ya science, biashara na sanaa, lakini wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri pale ambapo anapomaliza kidato cha 4, lakini pia pale ambapo anapokuwa shuleni anasoma vidato vyote, yani nikimaanisha kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, anapata matokeo mazuri kila mwaka. Wanatoa pia elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostBoys Secondary School. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu @SullivanProvostSchools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.